Moja kati ya story ambayo nimekutana nayo Instagram ni kuhusiana na issue ya Baba Levo kuweza kushutumiwa kwamba ni mwizi. Kwa mujibu wa Wakazi, amemshutumu Baba Levo na kudai kwamba Baba Levo ni mwizi, ameiba huko nchini Marekani, jambo ambalo limepelekea kuibua mtazamo tofauti tofauti kutokana na zile comment ambazo watu walikuwa wakikomenti katika posti ambayo ameiposti Bwana Webiro Wasira, tukimfahamu kwa jina la Wakazi. Huyu ni msanii wa kufoka, msanii wa kuchana kutoka hapa nchini Tanzania, ambaye kupitia Instagram page yake aliposti picha ya Baba Levo na kudai kwamba Baba Levo ni mwizi. Wengi wakimsema kwamba Wakazi ni mtu ambaye amekuwa anapenda sana kuzungumzia wasanii wenzie, amependa sana kuwaandama Wasafi. Ile jambo zito kweli kweli, unajua ile kumwambia mtu kwamba ni mwizi ni kama vile umethibitisha, umemkuta na kitu ambacho kilikuwa kimekosekana sehemu, then mkaa mmekikuta kwake, mnasema huyu ni mtu ameiba kitu sehemu fulani. Sasa sijui Wakazi ana uthibitisho kwamba Baba Levo ni mwizi kwelikweli. Wacha nikusomee kile ambacho Wakazi amekiandika kupitia Instagram page yake. Wakazi aliposti picha ya Baba Levo na kuambatanisha na maneno yaliyoandikwa kwamba Baba Levo ni mwizi. Tena haya aliandika kwa herufi kubwa. Halafu akaendelea kuandika kwamba wanasema unaweza mtoa mtu uswahilini ila huwezi utoa uswahili ulio ndani yake. Ndiyo haya. Baba Levo kaenda Marekani, watu wamemkaribisha na kumwonyesha hospitality, wamemzungusha na kuhakikisha anapata a great experience. Wakampa vitu vyao awaletee ndugu na jamaa zao Tanzania. Jamaa kaviiba akidai vimeibiwa. Shameful. iPhones na iPad za Musa wa New York. Baba Levo rudisha. Halafu alivyo mjinga anasema vimeibiwa Uturuki. Kweli shule ni muhimu. Email namba za vitu zinasoma ziko Bongo, halafu yeye anadai vimeibiwa Uturuki. Ina maana Wasafi hawakulipi vizuri hadi unaamua kuwa na tamaa za wizi wa kijinga hivyo, tena kwa watu waliokusaidia. Ujua ulivyomdhihaki Shilole na mambo ya kupika. Shishi alinipigia simu na kumind sana, ila nikasita, maana sikutaka kuingilia sana inshu zako, ila sasa umefanya jambo la aibu sana, lazima watu tuseme. Sio tu huna fadhila kwa kina Shishi, bali ni mshenzi wa tabia na mwizi. Akatagi moja kati ya kampuni ambayo Baba Levo amekuwa akifanyia matangazo, ni kampuni ambayo inadili na usafirishaji kutoka China kuja Tanzania. Akasema kwamba kampuni fulani na makampuni mengineyo mnayowapa ubalozi watu hawa, muwe mnaangalia na integrity zao pia, sio umaarufu tu. Kuna baadhi ya wateja mtawafukuza for having people with suspect image in certain community, au wabaki mabalozi huko Afrika, sio huku. Wako kina Roma, Mr Beneficial, Young Dee, Mabesti na Izo Business. They can do the job. Alikuwa anaorodhesha baadhi ya Watanzania ambao wanaishi huko nchini Marekani. Kumbe Wakazi kwa sasa hivi yuko nchini Marekani, kwa sababu alivyosema huku ina maana na yeye yupo huko. Anamaanisha kwamba haya makampuni ambayo yamekuwa akiwapa ubalozi hawa kina Baba Levo, wawe wanaangalia, wasiangalie umaarufu tu, waangalie tabia zao, waangalie mienendo yao ya kimaisha, wanaishije vipi na jamii, kuliko tu mwisho wa siku unampa tu mtu kuwa balozi, lakini mwisho wa siku anakuja kushutumiwa kwa wizi, ameiba mali ya mtu mwingine, mtapelekea kufukuza baadhi ya wateja katika ubalozi ambao mnaofanya. Na akasema kwamba labda wabakie kuwa mabalozi tu Afrika, lakini kwa huko wanakuwa kama hawafai. Lakini akasema mbona kuna wasanii wazuri tu huku ambao mnaweza wakafanya hiyo kazi. Akamtaja kwamba kuna Roma, kuna Mr Beneficial ni mchekeshaji kama unakumbuka, lakini pia kuna Young Dee, huyu mwimbaji wa muziki, kuna Mabesti, huyu mwimbaji wa muziki pia, pamoja na Izo Business. Akawa amewaorodhesha. Akaendelea kuandika kwamba eti nimeacha begi airport, wameiba simu. Ulaya uache begi halafu mtu aje kulipekua na kuiba vitu vya watu tu. Airport gani hii? Hii Uturuki ya Istanbul au kuna mpya? Uongo wa kitoto. Bora hata ungesema ulicheck in. Jizi jizi jizi, na vitakutokea hiyo pua yako kama ngumi ya Twaha Kiduku. Akawa ameishia pale na kusema kwamba Anachukia wizi, rudisha vitu vya watu. Hicho ndicho ambacho alikiposti wakazi akimshutumu Baba Levo kwamba ni mwizi, amekuwa akiiba mali za watu, amekuwa sio mwaminifu na kuweza kutagi makampuni ambayo amekuwa akifanya nayo kazi. Alianza na Wasafi, akasema ina maana Wasafi hawakulipi mpaka unafikia hatua ya kuweza kuiba. Ni upi mtazamo wako katika hili? Huo ni upande mmoja ambao tumeuona kwa wakazi alichokiandika. Hatujajua jambo hili na ukweli kiasi gani mpaka pale ambapo Baba Levo atakuja kusema chochote, na kama atakaa kimya basi kutakuwa kuna namna katika kile ambacho amekizungumza wakazi, pengine kina ukweli au hakina ukweli, ila tu ameamua kukaa kimya. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu ya Bora Media, utupe maoni yako kwamba kwa wewe hili jambo la Baba Levo kushutumiwa na wakazi kwamba ameiba iPad pamoja na iPhones kutoka kwa watu ambao ni Watanzania wanaoishi huko nchini Marekani, lakini walikuwa wameamua kutumia ndugu zao zawadi hizo. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako.